Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hapa tumehitimisha kabisa mkutano ambao ulikuwa ukifanyika katika viwanja hivi vya Panga hapa Tegeta jijini Dar es Salaam, lakini tuko na wadau kuzungumza namna ambavyo yamezungumziwa katika mkutano, lakini pia na wao kama wao wamepokeaje na wanaunga vipi mkono. Mzee, habari yako?
Safi safi. Mimi bwana naitwa Zulfuli Maganga, ni mwanamichezo.
Ndio.
Kitendo cha kusikia kwa mashule shule wanajenga katika uwanja leo inaniuma sana. Lakini kwa ni sehemu kila viwanja wanachukua wao, kila viwanja wanachukua wao. Jangwani wamechukua kote Jangwani. Mpira umeuza Dar es Salaam mpira hamna. Sasa kila sehemu wanachukua viwanja. Alafu mara mpira timu ya taifa safi. Wachezaji mtapata wapi? Na hivyo viwanja ambavyo mnaviuza jua nini? Shida ya hela au vipi?
Sawa sawa.
Kulikuwa hakuna maendeleo ya mpira. Kila sehemu viwanja sehemu mnachukua. Pale Jangwani bonge viwanja mnacheza mpira chief. Biafra mnachukua sehemu. Sasa tunafanya nini sisi? Na sisi tuna wajukuu. Sisi tumecheza mpira mle. Kama mimi nacheza 5 star Kinondoni. Wanajua wote pale.
Tumewasikia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamezungumza kwamba wao wataonesha nia ya kila iwezekanavyo kuhakikisha kwamba uwanja utabaki kwa wananchi. Kwa upande wako umelipokeaje hilo?
Mimi nashukuru sana, tena nashukuru sana. Nashukuru sana bwana. Hamna matatizo. Waje wafanye mambo uwanja ubaki.
Uwanja ubaki kwa wananchi.
Kwa sababu uwanja unafanya ule mpira, mambo sio kuvuta bangi, kufuata nini, watu wafanye mambo hayo kwa sababu watu kama hawana kazi ndio inabidi wavute mabangi manini. Umeona, lakini kama mtu wa mazoezi, mabangi si rahisi. Sasa uwanja hakuna, huku shule, huku si nini, huku nini. Utafanyaje? Lazima uvute bangi tu.
Sahihi kabisa.
Lazima uvute bangi kwa sababu una michezo. Lakini kama una uwanja, kutoka nyumbani mazoezini. Mwenyewe unaona aibu, nyumbani mazoezini. Uwanja upo, sasa uwanja hamna, unafanya nini?
Mimi ni kushukuru sana mzee wangu.
Asante bwana, asante.
Shukrani sana.
Asante, asante, asante.
Kwa namna ambayo tumesikia mkizungumza katika mkutano wenu huu ambao umefanyika hapa katika viwanja hivi vya Panga hapa Tegeta, ni wazi kwamba mmetia nia na mna nia ya kufanya kila ambacho mmekidhamiria. Nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, especially ninyi vijana, mmejipanga vipi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuelekea katika uchaguzi mkuu pia?
Asante sana. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumejipanga vema, hususan mimi ni mojawapo katika wale watiania. Lakini mwaka huu siwezi kugombea, lakini kwa mwakani nitagombea nafasi ya udiwani katika kata hii ya Wazo. Nitagombea vema, na pia niombe kwamba wananchi tuko pamoja. Ile hali ya utumwa sasa hivi tuseme bas, inatosha. Hayo tu.
Mna waahidi nini wananchi ambao wamejitokeza, lakini pia wale ambao wanaowafuatilia kupitia CMB Bright TV, wakazi wa hapa maeneo haya? Kwa hili fukuto ambalo limekuwa likiendelea kwa hivi karibuni kwamba uwanja unatakiwa kujengwa shule, ninyi kama wagombea wa chama pinzani, lakini pia kama wapaza sauti kwa wananchi wenu ambao wote mnahitaji kuonesha kwamba mnahitaji kwa support, mnawaahidi nini katika hilo?
Na niseme tu kwamba tutasimama na wananchi, hatuwezi kusimama na walanguzi. Kwa maana hiyo tuko na wananchi, na endapo watakuja kuivamia, sisi tuko tayari kufuatilia na utaratibu wote wa sheria utafatwa. Mahakamani lazima tuingie kutokana na hali ya wananchi, lazima tuitetee, tuwatetee wananchi ili kusudi mambo yaweze kwenda barabara. Asante.
Mmejipanga vipi kuelekea katika uchaguzi?
Sisi tumejipanga vyema. Tuna safu ya uongozi, kuna watu ambao tumeshawapanga kwamba tayari kwamba wanaenda kuwania nafasi hizo, na ni nafasi nyeti sana. Kwa hiyo sisi tuko imara kama mnavyojua, kama Chadema hatuogopi. Tuseme kwamba endapo itatokea vuguvugu labda uvurugaji wa polisi, kwa kweli awamu hii tutasimama kidete na tutaweza kusumbuana kweli kweli. Hilo hatutoweza kuvumilia kama mwaka 2020 kilichotokea uwizi wa kura. Sasa hivi tutasimama kidete. Asante.
Naomba ni kushukuru sana na nikutakia maandalizi mema kuelekea katika michakato ijayo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante mno.
Mwenyekiti wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wananchi wamesikia sera ambazo mmekuwa mkizungumza hapa katika mkutano huu. Kwanza kabisa nyinyi kama viongozi mmejipanga vipi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Tumejipanga vizuri sana. Kwanza cha kwanza sasa hivi tuko kwenye hatua ya kuhakikisha kabisa kwamba tunapata watiania bora, wagombea bora. Kwa hiyo tunafanya mchakato wa ndani kuhakikisha kabisa kwamba watiania wetu wanakuwa ni wale ambao ni mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo ndio mchakato tunaoendelea nao. Lakini pia mpango wa pili ni kuhakikisha kabisa kwamba mtandao wetu wa chama umekaa vizuri sana kwa ajili ya kushinda. Lakini mpango wetu wa tatu ni kudili na figisu na mbinu chafu za CCM za wizi wa kura, kwa sababu unajua wenzetu bila kuiba hawajashinda. Kwa hiyo tunajiandaa pia kudhibiti hizo hila chafu za wizi wa kura, kwa sababu pia tumeona kanuni ambazo zimeletwa na Mchengerwa sio kanuni rafiki sana za uchaguzi. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya hayo mambo matatu. Kwanza tupate watiania bora, lakini pia tupate mtandao wetu wa chama uendelee kuimarika vizuri, lakini pia tupambane na huu wizi wa CCM ili tuweze kushinda uchaguzi.
Na ahadi kwa wananchi ambao wametoa muda wao kwa ajili ya kuja kuwasikiliza, unawaahidi nini kuelekea katika kipindi kijacho?
Tumewahi kushinda huu mtaa wa Wazo na kama sio figisu za Magufuli maana tulikuwa tunashinda tena mwaka 2020. Maana tumeongoza kwa miaka mitano iliyokuwa imepita, kwa maana kwamba 14 mpaka 19. Tulichokuwa tumekifanya wananchi wenyewe wameshakiona kwamba kilikuwa ni tofauti na wanachokipata sasa hivi. Wananchi walihudumiwa vizuri, ofisi ya serikali ya mtaa ilikuwa ni ofisi ambayo ni rafiki kwa wananchi. Lakini tofauti na sasa hivi ni ofisi ambayo ni ofisi kama ni kama sehemu ya biashara. Huwezi kwenda ukatoka bila kutozwa fedha, lakini pia kuna vitisho vingi kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, amekuwa mbabe tu kutishatisha watu kuingia katika mamlaka ambazo hazimuhusu. Ndio unaona kama tulikuwa tunajaribu kuambia wananchi, anawadai mpaka vibali vya ujenzi wakati hahusiki. Anatembea na mgambo, anakamata wananchi, kitu ambacho hakiruhusiwi, ni kinyume cha sheria. Mgambo hawezi kukamata mwananchi, ana ruhusa ya kukamata isipokuwa labda kwa idhini maalum. Vyote hivyo hawafanyi. Kwa hiyo unakuta wananchi wameshachoka. Kwa tulikuwa tunawakumbusha tu, wanakumbuka walichokipata kutoka kwa Chadema. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha warudie yale ambayo mazuri walioyapata walipotuchagua.
Nataka nikutakie kila la heri na maandalizi mema katika kipindi kijacho.
Shukrani sana, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay. Mzee, umehutubia kata ya Wazo. Kwanza kabisa kwa ufupi kabisa wangetamani kufahamu jina lako, lakini tutazungumza vizuri.
Naitwa Wilfred Kaberege.
Wilfred Kaberege,
Ni mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema kata ya Wazo.
kata ya Wazo.
Ndio.
Ninyi kama watetezi wa wananchi wenu mmejipanga vipi na mmejizatiti kwa kiasi gani kwa uchaguzi ujao?
Kwa uchaguzi ujao tumejizatiti kwamba tutasimama kugombea, na kwa sababu wenzetu wamezoea kuiba kura, na sisi mwaka huu tumejipanga. Sisi hata tutadili na msimamizi wa kituo, kwa sababu kuiba kura, msimamizi wa kituo ndiye anayetengeneza mipango ya kufanikisha wizi wa kura.
Hauoni kwamba uchaguzi wa safari utakuwa ni mgumu kuliko uchaguzi uliopita?
Yaani uchaguzi wa safari utakuwa mrahisi kuliko uliopita, kwa sababu huko nyuma sisi tulikuwa tunataka haki tu ipatikane kienyeji, kwa sababu tulijua wasimamizi watasimamia kwa haki, lakini sasa tumeshajua kwamba wasimamizi wanawekwa na CCM, hawataki kutenda haki.
Kwa nini?
Sasa sisi yule asiyetaka kutenda haki hatutafuata CCM, hatutafuata polisi, tutamfuata yeye aliyeiba kura, msimamizi wa kituo. Ndio mpango wetu Chadema sasa hivi kitaifa. Wewe umepewa kusimamia kura, unakula hela zetu za kodi, unasimamia, unachafua uchaguzi, sisi tutakula sahani moja na wewe. Sawa sawa.
Mzee wangu, wananchi wako wa Tegeta wanakusikia sasa. Hebu wape neno moja kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wananchi wa kata ya Wazo, mtaa wa Wazo na mtaa wa Chatembo na mitaa mingine ya kata ya Wazo na kata ambayo inaenda kuzaliwa ya Sarasara, tunaomba mtuamini Chadema kwamba tunaweza kuwasaidia, kuwatetea na kuwaletea kukaa na nyinyi tujiletee maendeleo. Maendeleo yaletwi na CCM, yaletwi na serikali, yanaletwa na sisi wananchi. Mfano, mtaa wa Wazo una miaka zaidi ya 30, hauna shule ya msingi, hauna zahanati, hauna hata kipande cha barabara kilichojengwa na serikali. Lakini sisi kama Chadema tuna uwezo wa kukaa na wananchi tukasema tujijengee shule. Na mimi nimeahidi mwaka huu natafuta fedha kujenga shule ya mtaa wa Chatembo. Tayari nimeanza mikakati ya kutafuta. Huko nyuma nilitafuta wafadhili wakawa wako tayari kutujengea shule ya sekondari na shule ya msingi, lakini serikali ya CCM ikasema hakuna viwanja. Sasa mimi mwenyewe nahangaika, viwanja vipo mtaa wa Chatembo, Na nimekwenda mpaka ofisi ya waziri mkuu Dodoma, na wakanirudisha manispaa. Manispaa hataki kuja kulikagua lile eneo, na dokumenti za watu waliosimama pale kwa ajili ya ujenzi wa shule ninazo. Kwa hiyo ninaamini mwaka huu mwezi wa 9 tunaanza kujenga shule mtaa wa Chatembo.
Mimi naomba nikushukuru sana kwa sababu ya wakati, lakini pia tutaonana kwa kipindi kijacho.
Asante, asante sana waandishi wa habari, mtusaidie haki na kweli iweze kutendeka katika taifa letu.
Shukrani sana. Okay, shukrani.
Asante. Tunampa pole Mama Samia, anahangaika sana, lakini hakuna mtu wa kumsapoti. Wapinzani tupo, akikaa na sisi tutamsapoti. Asante.
Okay, shukrani. Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, na hapa ndipo tunatamatisha kabisa tukio letu zima ambalo lilikuwa likiendelea katika maeneo haya ya viwanja vya Panga hapa Tegeta jijini Dar es Salaam. Hii ni demokrasia na hichi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kutoka hapa katika uwanja wa Panga, mimi ni Michael Mtema, CMB Bright TV.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.